Sawa, nitawasikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi mtoto wangu alipata tatizo la kubakwa tarehe 1 mwezi wa 9
Mwaka gani?
mwaka 2025
Wapi?
katika kijiji cha Uswa, kata ya Machame Uroki. Baada ya kufanya matibabu, mtoto
Ana umri gani?
ana miaka 8.
Alishakamatwa aliyebaka?
Mtoto baada ya kutoa maelezo, tuliambiwa tumkamate, tukampeleka polisi. Tulipompeleka polisi siku hiyo hiyo akawekwa dhamana na kurudi mtaani. Baada ya kuuliza, nikaambiwa amechukuliwa vipimo. Mpaka leo ninavyozungumza vile vipimo havijarudi na haki ya mtoto wangu sijajua.
Basi usilie, usilie, usilie. RPC, mtafuteni huyo mtu aliyehusika na hilo jambo, alibainishwa, mkamateni mpaka tujue ukweli wa jambo hilo. Hawa watu wanaofanya vitu vya kinyama vya aina hiyo, msifanye fanye huruma nao. Nashukuru sana Mheshimiwa DC, unasema ameshakamatwa. Haya mambo hayapaswi kuvumiliwa. Nilipita na kule nilikotoka kule, alikuwepo mmoja amebaka mwanafunzi mtoto wa form 1, baba wa miaka 53 amebaka mtoto wa chini ya miaka 18. Tena msichezecheze, sije tukaleta sheria za kifugaji hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafugaji likitokea lidume linapanda panda vidama, linapanda madume wenzake, tulikuwa tunalihasi. Siko kwenye ufugaji hatuna katiba ya mifugo. Sasa hii mambo ya kabaka kabaka na watu kuchezesha sheria hii, hapana. Hii vitu tumeshasema havitakiwi katika jamii yetu. Anayejipeleka mwenyewe wala msimuhurumie. Mheshimiwa RC, lifuatilie hilo,